Na ninapenda sasa niende moja kwa moja kwenye neno la Bwana. Na asubuhi ya leo somo letu ambalo limempendeza Roho wa Kristo katika sehemu ya kwanza ya asubuhi ya leo inaitwa Neno Kuu, ikiwa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022, ni kumiliki kupitia ndoto na maono. Narudia, kumiliki kupitia ndoto na maono. Hiyo ndio itakuwa kiongozi chetu kwa ajili ya maombi asubuhi ya leo. Kwa hiyo ninakuomba, kama umewahi kusikiliza mahubiri leo, sikiliza kwa makini. Kama umewahi kutulia vizuri ukimwangalia Mungu, sikiliza kwa makini. Kumiliki ndio siri ya maisha na ndio inajificha sana katika uhai wa maisha ya mwanadamu. Kijana mmoja mwaka jana mwezi wa 4 alinifuata baada ya kuwa nimefundisha somo hili. Akaniambia, mchungaji, kila nikilala mara 3 4 katika mwaka huu nimekuwa naota ndoto moja. Mwezi wa 4 akaniambia, ndoto ambayo naota, ninaota chungu vimekaa vyungu vitatu, na nikiviangalia nasikia uoga kwenye ndoto. Nikiangalia chungu naona uoga mkubwa, na naamka asubuhi jasho linanitoka, nashindwa hata kupumua. Mara ya kwanza, mara ya pili tena akaona chungu, mara ya tatu tena akaona chungu vile vile, mara ya nne akaona tena vyungu vitatu. Alikuwa ni kijana ambaye Mungu amempa neema ya kusoma vizuri. Alikuwa amekuja mjini, maisha yakawa magumu. Amesoma shule mpaka na degree 3, 2, lakini bado maisha magumu kupita kiasi. Kila akienda kuajiriwa anafanya kazi mwezi mmoja, wa kwanza, wa pili, lazima afukuzwe kazi. Na sehemu nyingine alipokuwa ameajiriwa wakamdanganya mpaka wakamtapeli, wakasema toa na hela kabisa kwa ajili ya kuajiriwa. Na alipokuwa ameingia kwenye kazi akashindwa. Historia hiyo ilikuwa pia kwa dada yake. Dada yake ameshatembea na wanaume wote unawajua katika maofisi, wakimdanganya wanampa kazi. Amemaliza chuo vizuri, amelipiwa ada na wazazi wake vizuri, lakini ajira hakuna. Na kila akipata ajira anafukuzwa kwa sababu ameshindwa kutembea na bosi. Kwa maisha aliyokuwa anaishi magumu. Mmoja kati ya dada zake mwingine aliolewa na mtu mmoja ambaye alikuwa mbunge. Na huyo mtu alikaa naye mwaka mmoja akamzalisha watoto mapacha wawili. Na baada ya hapo akahama nyumbani akaenda kukaa na mwanamke mwingine. Na alikuwa ampi hata pesa matumizi, kwa alikuwa anatumia kijijini kwao ndio anamtumia pesa. Na huyu dada yake mwingine alikuwa pia ni dada ambaye amemaliza form 6 vizuri, lakini hajamaliza, hajaenda chuo kwa sababu mambo yake yalikuwa mazuri sana, lakini alikuwa amesomea ualimu. Lakini kila kikaa mambo yalikuwa magumu. Kwa akaniambia, mchungaji, sasa nimekuja kwako, nimesikia habari za somo la ndoto. Hii ndoto imenisumbua kwa miaka mingi, na ote hiyo ndoto mwaka nimeota mara 4. Nikamwambia, mpendwa, kwenye mambo ya kutafsiri ndoto kuna utapeli mwingi. Kama kuna sehemu mtu anataka kukuibia au kukudanganya ni kwenye kutafsiri ndoto. Na naomba nikuonye kama mshiriki wa kanisa hili, ukitafsiriwa ndoto kiuongo alafu ukaamini alafu ukachukua hatua, imekula kwako, umebidi Mungu wa uongo, unafungwa mara mbili. Nikamwambia njia pekee hapa sio Panado. Unajua maana Panado? Panado inapunguza nini? Lakini haiponyi magonjwa. Kwa kama unaumwa tumbo, Panado ukinywa utasikia kidogo uko na nafuu, lakini baada ya muda sio mrefu unarudi katika hali ile ile. Kwa kila siku itabidi unywe Panado. Utasikia kichwa kinauma na kunywa Panado inapunguza. Kwa kuna mambo mengi katika mambo ya mtu akwambia Tuma, hiyo rahisi, ngoja tuombe. Sio hivyo mpendwa. Nikamwambia ndugu yangu, naomba tufunge pamoja. Siku ya Ijumaa kawaida huwa anakuwa katika maombi ya kufunga. Kwa tukafunga naye siku ya Ijumaa. Na ifika jioni tukakutana, nikamwambia tuanze kuomba Mungu pamoja. Tulipokuwa tunaomba Mungu, Roho Mtakatifu akafungua picha. Nikamwambia mpendwa, kuna tatizo. Tatizo ni kwamba wakati unazaliwa mama yako alipewa chungu na mganga wa kienyeji, kwa sababu ulikuwa unashindwa kuzaliwa, ulikuwa mtoto wa kwanza. Kwa alikuwa amekaa miaka zaidi ya 4 na wazai. Kwa akaenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji akasema kwamba hiki chungu anatia maji kidogo na mafuta, alafu akizaa mtoto kile kitovu kinakatwa kinatiwa kwenye kile chungu. Kwa hiyo nikamwambia, naona nyumbani kwenu kuna chungu kimewekwa kitovu chako. Akaniambia, mchungaji, hapana, nyumbani kwetu mimi babangu ni mzee na mamangu ni mzee, hawana matatizo kama ni Wakatoliki wazuri ambao wanasali kanisani, kwa hakuna tatizo kama hilo. Nikamwambia, mpendwa, Roho Mtakatifu hakosei.
Akisema jambo ni kweli. Akaniambia, mchungaji, nasikia kitu fulani kichwani kwangu, tuombe, nipe muda. Baada ya siku tatu akaondoka kwenda kijijini kwao, na kule kijijini kwao ni Masasi kule Mtwara. Alipokwenda akakuta wazazi wake, akampokea vizuri. Wewe mwenyewe tumekuja, Mungu akubariki sana, hongera sana, habari za mjini. Akamwambia, mama na baba, nimekuja, maisha majini magumu, nahangaika, lakini hakuna kinachotokea. Ninafanya kazi lakini pesa zinaingia kwenye mfuko ambao umetoboka. Sioni mbele tena, maisha yamekuwa magumu. Jana imekuwa ni bora kuliko leo, na kesho sioni kama na nini. Na nimesoma, nimefanya kile ninachoweza kufanya, nimetafuta wenzangu ambao tumekuwa pamoja nao, wote wana maisha mazuri. Mimi na maisha magumu, kila siku naenda kuombaomba kwa wenzangu, maisha siyataki. Baba yake akacheka, akamwambia, mwanangu, ndio vumilia, ndio dunia ilivyo. Akamuuliza baba na mama, humu ndani ya nyumba kuna chungu? Wakaambia hakuna. Baadaye mama yake akamwangalia baba yake, akamwambia kule nyuma ya nyumba kuna vyungu vitatu. Akamwambia tulipokuwa tunawazaa, yule mganga alikuwa anatusaidia muweze kuzaliwa, tulikuwa tunachukua vitovu vyenu na kuweka mle. Kwa hiyo mkienda kugusa kule utakufa, na tuliambiwa kwamba mkienda kugusa mkafanya chochote kwenye kile chungu mtakufa. Kwa hiyo tuviache. Akamwambia mama, naomba nikakione hicho chungu, nataka tu nikakiangalia kikoje. Akaenda kule nyuma akaangalia kile chungu, akalia kwa uchungu sana, kwa sababu nilimwambia kwamba kuna kitu nakiona kwenye ulimwengu wa roho ambao si cha kawaida. Usiku alipolala, yule jamaa aliamka usiku, akachukua vile vyungu akatia kwenye mfuko, akaita bodaboda, asubuhi yake akaondoka navyo. Akakimbia moja kwa moja. Alipofika Dar es Salaam akarejea, mchungaji, vile vyungu nimekuja navyo. Nikamwambia usiogope. Huku wazazi wake wanapiga kelele, wanajua kwamba wanaenda kufa wote. Wanajua yule mganga kwa sababu alikuwa bado yuko hai pale kijijini, wanajua kwamba wale watoto wao wamepata kwa namna ya waganga. Akaleta kwenye madhabahu, tukavipasua vile vyungu, tukachoma moto. Na nikamwambia hakuna laana itakayosimama, kwa sababu huyu Mungu tunamwamini ni Ebeneza, ni Mungu mwenye nguvu kuliko nguvu yote nyingine. Ngoja nikwambie mpendwa, silaha kubwa tatu za Mkristo. Moja, damu ya Yesu. Ukiona jambo gumu, ita damu ya Yesu, maana wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 11. Hakuna nguvu zaidi ya damu ya Yesu. Nguvu ya pili ni neno la Mungu. Ndio maana Bwana Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu, akasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Ukijua kitu fulani kimeandikwa kwamba hutaumwa ugonjwa, basi ni nguvu ya kushinda tayari. Na nguvu ya tatu ni Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu ni silaha yako kubwa. Kwa tukachoma, na baadaye nikawaombea, nikamwambia waite ndugu zako wote Jumapili njoo, tutakaa tuongee pamoja. Walipokuja tukawaombea, haikupita wiki moja jamaa akaitwa kuajiriwa kwenye kampuni ambayo siwezi kuambia da. Haikupita wiki moja, yule mwanaume ambaye alikuwa amechukuliwa na mbunge, yule mume wake ambaye alikuwa ameolewa na mbunge, mume wake ameenda kwa mwanamke mwingine, akarudi nyumbani, akasema ameamua kurudi nyumbani. Haikupita wiki moja, mdogo wao ambaye alikuwa ni dada yake mwingine akapata kazi ambayo aliitwa bila kufanya hata interview. Mpendwa, leo nikikwambia huyo jamaa ana pesa ya kutosha, ni tajiri mkubwa, na Mungu amebariki maisha yao. Ninakwambia habari za ndoto. Ndoto usizalau. Ndoto ina maana kubwa kwenye maisha yako. Mungu amekuumba katika siku ya leo. Tutabangaiza mchana mzima, usiku utakapofika saa 3 saa 4 kila mtu atalala. Kwa nini Mungu ameruhusu tulale? Kwa nini tusiwe unafanya kazi masaa 24 upo tu unaendelea kula kaa tu? Kwa nini? Kwa nini Mungu anataka ulale chini usiku upite masaa 6 mengine? Kwa nini anataka ufanye kazi? Kwa nini anataka ujitume? Ina maana kwenye ndoto usiku Mungu ameumba usingizi kwa sababu anataka kuongea na wewe. Ndio maana mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ataishi kwa kila neno kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kijana mwingine amekuja mwaka huu mwanzoni nilipokuwa naanza vipindi vya redio kule redio Uzima. Mchungaji, nimesikia habari za ndoto kwenye redio, nina shida moja. Akaniambia nimekuja mjini, mimi ni fundi mzuri sana kwenye ujenzi. Akaniambia nafanya kazi ya ujenzi na napata hela, lakini maisha yangu ya mateso, kwanza na magonjwa ya tumbo ambao hauponi, kila nikikaa hakuna kinachoendelea. Lakini la pili, nimeoa mke, huyo mwanamke amekuwa ni muuni, anatembea na kila mtu mtaani. Nimezaa mtoto wa kwanza amekufa, mtoto wa pili amekufa, na maisha ambayo sielewi na kwenda wapi.
Nimechanganyikiwa, lakini kuna ndoto naiota kila siku. Hiyo ndoto nimeota kwa muda wa mwaka mmoja uliopita, na ndoto yenyewe imekuwa ikija usiku, nakutana na mtu ambaye ni padri, ambaye amevaa nguo za kipadri, alafu ananichapa fimbo, ananichapa fimbo. Nikiamka asubuhi nakuta nimeumia kidogo, najisikia maumivu kwenye mwili. Na kila nikiota hiyo ndoto napata shida. Sielewi kitu gani. Kaambia mpendwa, kwenye ndoto sio kama mganga. Mungu sio mganga kienyeji. Mungu anataka mahusiano. Kwa hiyo unapotea kwa tafsiri ya ndoto na Mungu anataka uendelee kuishi maisha ya utakatifu. Hataki baada ya kupata tafsiri uishi kwenye dhambi. Kwa hiyo nikamwambia mimi sitafsiri ndoto, ila Roho Mtakatifu anatafsiri ndoto. Lakini Mungu anaweza kutuelekeza maana ya ndoto. Mimi sijui, kwa sababu naweza kudanganya. Nikamwambia Ijumaa huwa nakuwa na maombi. Siku ya Ijumaa nimeweka kwa ajili ya kufunga, kama nitakuwa sina muda wa kufunga siku nyingine. Nikamwambia tuingie wote kwenye maombi ya kufunga, chukua maombi tukae nayo. Tutafunga pamoja tujue ni nini. Tukafunga pamoja. Mungu akaongea na mimi. Kumbe yule kijana akaniambia baba yake alikwisha kutapeli mapadri wa kanisa la Katoliki wakati mdogo. Aliwaibia vitu vya kanisani pamoja na mali nyingine kwenye kanisa. Wale mapadri walichofanya, waliomba wakatangaza laana juu yake na watoto wake wote. Kwa wenyewe kujua amezaliwa kwenye nyumba, anajua mambo ni mazuri, anajua kwamba ni salama, kumbe anatembea kwenye laana ambayo aliambiwa baba yake. Haiwezekani akafanikiwa katika dunia hii. Kama atapona kufanikiwa kwenye pesa, basi magonjwa yatamwandama. Kama atapona kwenye kufanikiwa magonjwa, basi watoto watakufa. Kama atafanikiwa kuoa mke, basi mke atatembea na mtu mwingine, kwa sababu ana laana ya baba yake. Sasa huwezi kujua mambo kama hayo. Kilichoweza kumfunulia ni kwa sababu ya ndoto. Kwa ndoto inakupa ulimwengu wa jambo ambao huwezi kuliona kwa macho ya kawaida. Mungu anakuja, anaongea na wewe, anakuonya, anakuonya. Sasa kwa sababu uelewi, hujui tafsiri yake, unabaki na ndoto yake, maisha yanakuwa magumu, hujui sababu ni nini. Ninaongea kuhusu ulimwengu wa ndoto ambayo Mungu ameuumba makusudi kwa ajili ya wewe kuweza kujua, na ukijua unapona. Ndio maana mtu ambaye haoti ndoto ni mtu hatari, kwa sababu amekwisha habari yake. Macho yake ya kiroho yamekufa. Ukiona uoti ndoto, ukumbuki ndoto. Mwanadamu yoyote aliumbwa chini ya jua anaota ndoto. Ila swala ni kwamba unakumbuka ndoto au ukumbuki. Ukishindwa kukumbuka ndoto, maana yake unapigwa huku jielewe. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 17, kwa sababu siongei maneno yangu mwenyewe, naongea kale Bwana ambaye ameniambia. Anasema, kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam, Mungu unena mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Mungu unena mara ngapi? Alafu mara ya pili. Sikiliza. Anasema katika ndoto. Kwa Mungu anaongea na watu kupitia ndoto. Mungu haji kuongea kama yeye, anaweza kuongea kupitia neno lake, lakini sehemu kubwa ya maisha yako Mungu anaongea kupitia ndoto. Anasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Ndio njia ambayo Mungu ameiumba katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuongea na wewe. Kwa katika maisha yako, kama kuna jambo unatakiwa ulijue, ukiona unapitia mambo magumu sana kwenye maisha, ukiona kuna magonjwa ambayo hayaponi, ukiona kuna matatizo yasiyoeleweka, kaa chini, tafakari juu ya ndoto zako, kwa sababu ndoto zina ujumbe kwa ajili yako. Ngoja nikwambie kitu, Mungu hakuumba mwanadamu ateseke. Mungu hakuumba mwanadamu apate magonjwa. Mungu hakuumba mwanadamu apate tabu. Mungu aliumba mwanadamu ambaye anafanikiwa katika uso wa dunia. Maisha ya mwanadamu, alisema nendeni mkaijaze, akawabariki, akasema mkaijaze nchi. Mungu anakusudia kwamba utaendelea kubarikiwa na hata ulimwengu kushangae. Hajawahi kuwepo katika ajenda ya Mungu mwanadamu yoyote apitie maisha magumu. Kama ni ugumu ni wa muda kwa ajili ya kujenga kwenda hatua nyingine. Ndio maana mtoto mdogo anaanza kutembea, anatembea, anapata nguvu, baadaye anaanza kusimama. Ni sehemu ya ugumu, lakini ugumu kwa ajili ya kwenda mbele, sio ugumu kwa ajili ya kurudi nyuma. Haiwezekani ugumu huu ukaendelea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili choka mbaya, mwaka wa tatu choka mbaya, mwaka wa nne choka mbaya. Tatizo lipo, ila kwa sababu hujui, Mungu anaongea na wewe kwenye ndoto ukumbuke. Mungu anaongea na wewe kwenye ndoto ukumbuke. Ningetoa mifano mingi, lakini muda uniruhusu. Sasa katika ulimwengu wa roho nimekwambia kwamba Mungu anatumia ndoto kuongea na watu wake kwa ajili ya kufunua siri zilizojificha. Ndio maana watu ambao wamefanikiwa katika dunia ni watu ambao wana ndoto, ni watu ambao wanaona mbali, ni watu ambao wanapata picha maisha yajayo, sio watu ambao wamelala usingizi wanasubiri tu amke asubuhi. Forget about it. Utasikia kufanikiwa kwenye redio.
Upande mwingine, Biblia inatuambia kwamba kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25, wakati watu wamelala. Narudia tena, wakati watu wamelala. Sikiliza, Mathayo 13:25, wakati watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kwa usiku Mungu anaongea na watu, lakini shetani pia huwa analeta vitu. Ndio maana dada mmoja alikuwa anaishi mtaani, hiyo nyumba ilikuwa ikaliwi na watu, lakini yeye akapata ile nyumba. Usiku wakati amelala, akasikia mtu anagonga mlangoni. Alipoangalia kwa makini akagundua kwamba agongi mlango wa nje, anagonga mlango wa chumbani kwake. Aliposema ni nani, yule mtu akujibu. Akasikia tena anagonga. Alipotaka kulala tena akasikia mtu anagonga, akasema nani, akakuta kujibu. Mara ya tatu akapitiwa na usingizi mzito, akaona yule mtu amekuja, wanafunga harusi na yule mtu katika ulimwengu wa roho, na ile ndoa ikawa nzuri. Na baada ya kufunga harusi, alipostuka akagundua kwamba ilikuwa ni ndoto, lakini akajua kuna mtu alikuwa anagonga usiku. Yule dada alikuwa na miaka 22. Miaka 30 ilifika, hamna ndoa. Miaka 40 ilifika, hamna ndoa. Miaka 45 akaamua kujiozesha kwa mtu mmoja, akajipendekeza kwa mwanaume, akaamua basi afunge harusi kwa sababu alikuwa na hela. Akaamua afunge harusi, harusi ikawa kubwa. Yule kijana amelazimishwa kwenye harusi, amesimama, amekuja, amefunga harusi, mchungaji kawafungisha kizani kama wanapendana, kumbe dada watu wameamua ngoja nisije nikawa na gundu la kutolewa. Alipoingia kwenye ndoa, maisha yakawa magumu, kwa sababu yule kijana alikuwa ni fuska kupita kiasi. Hakuna mwanamke ambaye alikuwa anawatembelea nyumbani mwao hawezi kumtongoza, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na tabia mbovu, huwezi kuzijua. Akalia na kulia juu afanye nini? Wakati watu wamelala, akaja adui akapanda magugu katika ngano. Watu wanapolala, shetani anakuja kupanda kitu. Jana nilikuwa naongea na dada mmoja, mchungaji, akaanza kuniambia niliota ndoto siku moja. Hiyo ndoto niliota baada ya kuolewa tu, tulikuwa tuko honeymoon somewhere, tumekaa tunakula lala na mume wangu. Na ghafla usiku nikaota ndoto tukiwa tumelala na mume wangu. Ile ndoto nikaota nimerudi kijijini. Kule kijijini nikaenda kuolewa na bwana mmoja, harusi ikawa kubwa. Baadaye mume wangu akatoka mjini kuja kijijini, kwenye ndoto anaona. Na alipokuja kijijini akakuta nimeolewa, nikajisikia vibaya, lakini nikamwambia mume wangu basi nimeshaolewa tena, kwa heri, asante. Kabla hajamaliza nikamwambia dada, naomba nisikitike kwako, ndoa una. Kumbe adui alikuja usiku akapanda ndoa nyingine juu ya ndoa yake mwenyewe. Kwa hiyo ndoa ikawa ngumu. Ukishaona unapata ndoto za mapenzi usiku, ndoa yako ina matatizo. Ukishaona unapata ndoto za mapenzi, mume wako lazima achepuke. Ukishaona unapata ndoto za mapenzi usiku, jue tayari umeshakufa kiroho, kwa sababu hakuna kitu katika mwili wako. Shetani amekuoa, umeolewa na jini mahaba, na lile jini na kutesa, huwezi kutoka. Na ukishakuwa na jini mahaba, lile jini linakuwa na wivu na mume wako. Wengi kwa bahati nzuri wanaweza kuishi, lakini asilimia kubwa ile jini mahaba linanyonga wamezao. Kwa anabaki mjane akiwa mtoto mdogo, alafu usiku ile jini inaendelea kumshughulikia tu, anapata shida, akiamka asubuhi anajiona kama amechafuka, lakini kumbe jini linamshughulikia usiku. Ninaongea habari za wakati watu wamelala, akaja adui akapanda magugu. Mpendwa, ulimwengu huu hauongozwi na namna unavyoona kwa macho. Ulimwengu unaongozwa na ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho unaweza kuona vizuri kama umelala usingizi. Ulimwengu wa roho unaweza kuona vizuri kama umepiga macho. Kwa ninatamani leo, kama kuna siku umeweza kuelewa somo la Mungu, leo pokea namna muujiza kuweza kuelewa vizuri. Kwa sababu ulimwengu unatawaliwa na wenye ndoto. Ulimwengu hawatawaliwi na watu ambao wana nguvu. No, sio watu wenye akili, sio watu waliosoma sana, ni watu wanaweza kujua ndoto na kuishi nazo. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaitwa Yusufu. Alikuwa na kijana kawaida tu, lakini aliota ndoto iliyomfanya akaenda kuwa waziri mkuu. Hakusoma hata kusoma. Hakuwa mtu ambaye alikuwa amesoma elimu kubwa, lakini ndoto yake akaamua kuishi kwa sababu Mungu alimuonyesha ndoto. Angekuwa ni mtu ambaye ni mjinga leo, angeota ile ndoto angedharau, angezani mambo ya kawaida. Biblia inasema kwamba, ngoja nikwambie kitu. Kira bosema, keri ya mtoro bosa. Anasema kwamba Mungu nena mara ya kwanza na mara ya pili, japokuwa mtu ajali. Kawaida wanadamu ajali ndoto. Na ukienda kumwambia mwingine akwambia ndoto ni mawazo tu ya jana. Mpendwa, anayekwambia hivyo tapeli. Ndoto sio mawazo ya jana. Maisha yangu yamejaa ndoto. Nikikwambia nachokiota, mimi nishaona kama niko zuzu toka miaka mingi iliyopita, sijaona leo. Siendi kwa macho, naenda kwa namna Mungu anavyonielekeza. Full stop. Whether itakuta kitu sitakuta kitu, najua Mungu amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije ukadanganyika. Mtu akwambia bwana ndoto, unajua hizo ni ujanja ujanja. Asikudanganye mtu ajui mambo ya kiroho.
Kwa sababu maandiko yanasema wazi. Mwambie nifundishe maandiko yanasema kwamba ndoto ni mambo ya kimwili. Atakwambia yako wapi? Hakuna. Mimi nakupa maandiko leo, nakwambia kwamba ndoto zako usiku kuwa makini nazo, kwa sababu Biblia imesema wazi kwamba Mungu anaongea na watu kupitia ndoto. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna jambo linalompata mwanadamu bila kuliota. Kwa taarifa yako, kesho yako ni lazima utaiona kabla. Watu wengi waliopata ajali walishaona ajali zao kabla, ila wakadharau. Watu wengi waliokosa ndoa walishaona ndoa zao zimeshindwa kabla, lakini wakadharau. Lakini naomba nikwambie leo asubuhi, hakikisha unaichukulia maanani ndoto yote ambayo umeiota. Kuna ndoto zifuatazo za msingi. Kama umeishi kuota, unaota unajisaidia mbele za watu na watu wanakuangalia lakini wanakuacha, ni kwamba utukufu wako umeng'olewa. Unaota asubuhi usiku umevaa wigi na lile wigi linatembea na wewe, jua kwamba tayari kwenye kichwa hakuna kitu. Unaota unatembea peku na miguu haiendi, watu wamenyang'anya utukufu kwenye miguu, wameenda kupeleka kwa waganga kishirikina. Unaota vita vinatokea kila siku, unafukuzwa na nyoka, sio kitu cha kawaida. Magonjwa hayatapona mwilini mwako, ni shida. Lazima kuna namna Mungu anakuambia kuhusu maisha yako, lakini kwa sababu hujui, unaamua kutembea tu, unajiendelea asubuhi, unadhani mambo yanakwenda. Mpendwa, sio hivyo, hatuendi hivyo katika dunia hii, tunaenda kwa akili. Watu wengi wakishajua umuhimu wa ndoto wanabadilisha msimamo na mfumo mzima wa maisha. Asubuhi ya leo tutaenda kuomba, tutaenda kufuta ndoto zozote ambazo zimetokana na mapando ya adui. Kwa ndoto za mapando ya adui, ngoja nikwambie, kazi ya ndoto za mapando ya adui ni kupanda ugonjwa, kupanda matatizo, kupanda madhambi. Tunafuta leo. Sema amen katika jina la Yesu. Tutaenda kuomba neema kwamba kama kuna ndoto yoyote ambayo Baba ameileta kwetu, ndoto ya Mungu kuongea na sisi tukadharau, Baba nikumbushe, na utaenda kuota tena ndoto hiyo. Na utakapoota tafuta namna ya kuweza kuwasiliana na mtu wa Mungu ambaye anaweza kutafsiri ndoto, au muombe Roho Mtakatifu akupe namna ya tafsiri katika jina la Yesu. Utakapoota ndoto baada ya maombi haya, chukua hatua ya kukua makini na ile ndoto na kuichukulia hatua katika jina la Yesu. Ila uwe makini, ukiona mtu anakutafsiria ndoto, moyo wako unasikia unapata shida, usikubali, kimbia, tapeli huyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utapeli mwingi katika ndoto. Ndio maana kuna watu wanajiita watafsiri wa nyota ambao wanaongea habari za ndoto, kumbe wanapanda jambo. Mtu anaweza kumwambia ndoto akapandikiza mbegu kwa sababu unaamini. Imani huja kufanya nini? Kwa kusikia. Kusikia nini? Kwa mtu akikwambia umeota ndoto ya nini? Nyoka anakuuma. Ah, basi ugonjwa umeingia. Kweli baba? Ugonjwa umeingia. Unatoka. Mimi nimeongea ugonjwa, ugonjwa umeingia. Ugonjwa umeingia, kumbe pepo limeingia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sio kama kila kuumwa kwa nyoka maana kwamba ugonjwa umeingia. No, no, no. Nyingine inakuwa na maana nyingine kabisa. Inabidi kumsikiliza Roho Mtakatifu akupe tafsiri nzuri ya ndoto. Usikubali kudanganyika. Na utaona kabisa katika moyo wako, unapomwambia mtu anaanza kutafsiria, unaona moyo wako unagoma. Ukishaona moyo wako unagoma, kataa hiyo tafsiri, kwa sababu ukipata tafsiri mbovu utapandikizwa tatizo. Tusimame. Naomba wimbo wa kuabudu. Maombi ya asubuhi ya leo, kama uko serious, ninaomba uyaombe kwa kumaanisha. Vinginevyo utakuwa unakuja kanisani na kuondoka kila siku, alafu unapoteza. Nataka watu wabadilike maisha yao katika jina la Yesu kupitia asubuhi ya leo. Kupitia ibada hii nataka nione watu wakiinuliwa kutoka hatua moja kwenda nyingine ya utukufu. Nataka nione utukufu wa watu ukipata nafasi mpya kuweza kumuona Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tutakwenda kuomba maombi makubwa mawili. Ombi la kwanza ni kwa ajili ya mstari wa kitabu cha Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 25. Wakati watu wamelala, adui akaja, chup chup, akapanda mbegu. Lakini tutaenda kwenye maombi ya pili, tutaenda kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14 mpaka 17. Wakati wote wamelala, rikemasuo ndoroboshi makerehundubasa, Mungu anafunua macho yao, wanaweza kuona mambo makubwa katika ulimwengu wa roho. Wanaweza kuona ndoto za maisha yao zinakwenda wapi. Na ukishajua ndoto yako na kamata mpaka mwisho, wala urudi nyuma. Na baada ya hapo maisha yako yatakuwa si ya kawaida katika jina la Yesu. Tutaenda kuomba mambo makubwa mawili.
Bwana, yote yanawezekana.
Abudu Bwana. Mwachie moyo wako Mungu wako, mwabudu kwa roho yako yote katika jina la Yesu.
Alipo Bwana yanawezekana.
Rikebashindorobose keridorobose mekereba rikobariandorobosheme rekebakariandorobosama rikobariandorobose mekerema rikabariandoroboshebe rekebakariandoroboseme ekiaroboshemekерeba rikobariandorobose mekereba rekebakariandorobose rekabariandorobo shamakariandorobo ekiarobose mekereba Rekabaria shondo robosa.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana,
Eko robo shende reba siondo robosa. Rekabaria shondo robo sende reba. Rekobaria ndo robo shende reba. Rekabaria ndo robo shende kereba. Rekabaria ndo robo shende kereba. Holy Spirit, come down in Jesus' name. Visit us this morning. Keribosha. Rekebakarindo robosha. Riko Maria do robo sebekereba. Reko Maria do robo shebekerebosa. Reko Maria do robo shebeke. Katika jina la Yesu. Naomba ushike kichwa chako. Naomba ushike kichwa chako na kisha mkono mwingine shika kitovu chako. Naomba usimwangalie mtu mwingine, yani maombi yako binafsi. Shika kichwa chako na mkono mwingine shika kitovu chako. Narudia, shika kichwa chako na mkono mwingine shika kitovu chako. Naomba tafadhali sikiliza maelekezo, usije ukaignore haya mambo ya kiroho na yanahitaji kuelewa unachoambiwa, na usije ukafanya kingine kwa kuzoea, bali amua leo kubadilika. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninasogea mbele zako asubuhi ya leo. Neno lako linasema katika Kristo Yesu mimi nimekuwa mwana wa Mungu, hivyo ninasogea kwako katika nafasi ya uwana. Baba, kwa jina la Yesu. Kuna mtu hajaokoka katikati yetu? Samahani, napata shida. Kuna mtu hajaokoka? Acha tulia kwanza, shusha mkono. Kuna mtu hajaokoka? Kuna mtu hajaokoka? Nyosha mkono, pita mbele tafadhali uweze kuongolewa sawa toba. Kuna mtu hajaokoka katikati yetu? Wote tumeokoka. Mama umeshaokoka. Kuna mwingine hajaokoka? Naomba pita mbele tafadhali. Pita mbele, pita mbele tafadhali. Maombi haya huwezi kufanya kama hujaokoka. Kama hujaokoka huwezi kufanya maombi haya. Na kama kuna mtu yeyote ambaye anaishi katika maisha ya dhambi, ambatana nao, ulikaa hapo hapo, mwambie Mungu akusamehe. Simama, simama, simama tafadhali. Usipige magoti. Sema, Bwana Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo. Sema kwa nguvu, sema Bwana Yesu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu unanipenda. Ni kwa uwezo wako umeniwezesha kufika mahali hapa. Ninakurudishia sifa, utukufu na shukrani. Nakuja mbele zako Bwana Yesu kwa unyenyekevu mwingi. Ninatambua kwamba ulipigwa msalabani, ukateswa, ukafa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka kutoka katika wafu. Na siku ya tatu ukafufuka katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu juu yako, kariandorobose. Moto, moto wa Mungu juu yako katika jina la Yesu. Moto, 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 moto. Pokea, pokea, kariandoro, pokea, pokea, kariandorobose. Moto wa Mungu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Out, out, out. Katika jina la Yesu. Mwache. Keriandorobose. Mekereba ya kuzimu. Toka nene. Shika, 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 njoo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mlete madhabahuni. Mekerebosa ndarabosh. Mekereba siondo robosa. Mekia rondo robosa. Mekereba shindo robosa. Mwache, mwache, Mungu atamhudumia. Mwache, mwache. Roho Mtakatifu ameshamkamata. Usiwe na wasiwasi, endelea ibada. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimefanya kwa kujua au kutokujua. E Mungu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, kwa jina la Yesu, ninajua kwamba kwa namna moja au nyingine nimeliudhi jina lako, nimekukwaza Mungu wangu. E Bwana, kwa damu ya Yesu ninaomba unisamehe. E Bwana, kwa damu ya Yesu naomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ajili ya nguvu ya Roho yako Mtakatifu sasa itembee katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ingia katika moyo wangu sasa, kaa nami, Tembea nami, nisaidie katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Keridurobosa mekerebosha. Mungu akubariki. Nenda kakae. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Siku zote wewe ni mwema, hujawahi kubadilika. Ninakushukuru maana umeniandika jina langu kwenye kitabu cha walio hai. Mimi ni mtu ambaye niko hai, mimi ni mtoto wa Mungu. Yesu Kristo ni Bwana wangu. Shetani yoyote ndani yangu, ninakutangazia hii sio sehemu yako. Haya, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Uruhusi kuwepo ndani yangu, uruhusi kufanya kazi ndani yangu katika jina la Yesu. Shika kichwa chako na tumbo lako. Shika kichwa, shika kitovu, shika kichwa, shika kitovu. Kichwa umeshika kitovu. Lazima uelewe kwamba nasema kichwa na kitovu. Kichwa ndio sehemu ya kufikiria. Kitovu ulipokuwa toka mdogo ulikuwa nakulisha chakula kutoka kwa mama yako. Kwa kuna mambo yaliingizwa ndani yako kwa sababu ya kizazi ulichopata. Lakini pia kuna mambo sababu umekaa kichwani katika kichwa chako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kwa unyenyekevu mwingi ninaomba asubuhi ya leo, moto wa Roho Mtakatifu upite juu ya kichwa changu, utembee katika mwili wangu toka kichwani hata kitovuni. Moto, moto katika jina la Yesu. Moto, moto, tembea sasa, tembea katika mwili wangu, unguza kila pando ambalo limepandwa na adui katika jina la Yesu. Unguza kila pando ambalo limepandwa na adui katika jina la Yesu. Sema: Baba, asubuhi ya leo nanyenyekea mbele zako, ninaomba. Nimesikia somo lako, nimegundua kwamba wakati nimelala adui huja na anapanda mbegu ya uovu katika maisha yangu. Ninaomba sasa asubuhi ya leo, Bwana, wakati nimeshika kichwa changu ambao ni sehemu ya ufahamu na maarifa, na nimeshika kitovu changu ambacho ni sehemu ya connection au maunganiko ya mimi na nyumba baba yangu, ya mimi na nyumba mama yangu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatumia damu ya Yesu sawa na kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Ninafuta kwa damu ya Yesu ndoto zozote za uovu ambazo zimepandwa katika mwili wangu kwa jina la Yesu. Ewe pando la shetani, ng'oka, achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninafuta mapando yoyote ambayo yamepandwa katika mwili wangu kupitia ulimwengu wa ndoto katika jina la Yesu. Ewe pando la shetani, futika, achia roho yangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ndoto yoyote ambayo nimewahi kuota na ikawa ni mlango wa adui kupanda jambo lolote katika maisha yangu, Baba, ninafuta ndoto hiyo, ninafuta madhara ndoto hiyo, ninavuta matokeo ya ndoto hiyo, ninafuta madhara ya ndoto hiyo, ninafuta matokeo ya ndoto hiyo katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Amen. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, ndoto yoyote ambayo imetoka kwako na ukaipanda kwangu, Bwana, naomba unikumbushe. Ninaomba nikaote tena yale mafunuo kuhusu maisha yangu. Nimechoka kutembea kwenye giza, nimechoka kutembea maisha ya kubangaiza, nimechoka kutembea maisha ya kuangaiza, nimechoka kutembea maisha ya kugusagusa. Nahitaji kupata maisha halisi. Bwana, tembelea maisha yangu na kuomba Mungu wangu, nena nami tena, badilisha historia yangu, Katika jina la Yesu. Baba, ninachukua mwili wangu, roho na nafsi yangu, ninavichovya katika damu ya Yesu, ninavichovya katika damu ya Yesu. Ninatamka uhuru, ninatamka uzima. Kuanzia leo ninapokea neema ya kuota ndoto na kukumbuka ndoto na kujua tafsiri ya ndoto katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Endelea kumwomba Mungu, mwambie Mungu, naomba neema Bwana. Ongea, endelea kuongea na Mungu wako, usiache kuongea na Mungu wako.
Haleluya, yote yanawezekana. Usiogope, jipe moyo, kwani Bwana akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Alipo Bwana yanawezekana.
Yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukapokee mahubiri ya pastor kwa makofi mazito, mshangilie Bwana mahali pale ulipo. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama una amani nyosha mkono juu namna hii. Haleluya.